Tukiendelea ni kwamba kombe la mabingwa wa bara Afrika leo liliwasilishwa katika makao makuu ya jumba la utangazaji KBC kwa muda, huku shirika hili likiendelea kuwa mshirikishi wako wa michezo.
Wafanyakazi wa KBC wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Agnes Kalekye walikuwa na fursa ya masaa mawili ya kulitazama kombe hilo lilokuwa chini ya ulinzi wa aliyekuwa mwanasoka wa kimataifa Victor Wanyama, aliye pia ni balozi wa dimba la CHAN pamoja.
Kombe hilo litakabidhiwa mshindi wa CHAN mwaka 2024 Jumamosi ijayo baada ya fainali zitakazochezwa katika uwanja wa Moi Sports Complex Kasarani.
Midundo ya ngoma za isikuti zilitawala hewani wakati kombe la CHAN lilipowasilishwa katika makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC chini ya ulinzi mkali mapema hii leo. Mkurugenzi mkuu wa KBC Agnes Kalekye aliwaongoza wafanyikazi kulipokea kombe hilo rasmi, tukio linalolengeza mbwembwe za kipute cha CHAN ambacho kimekuwa kikiendelea tangu tarehe 2 mwezi huu na katika mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania na kuleta pamoja mataifa 19. Balozi wa fainali za CHAN ambaye pia ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars Victor Wanyama alitaja fainali hizo kuwa fursa bora kwa wachezaji chipukizi na idadi kubwa ya mashabiki ambao wamekuwa wakihudhuria mechi hususan mechi za Harambee Stars, hali iliyowasukuma hadi hatua ya robo fainali. Wanyama aliyechezea Harambee Stars mechi 64 amewataka Wakenya kumuunga mkono kocha mkuu Benni McCarthy aliongoza Kenya hadi hatua ya robo fainali licha ya kushiriki kipute hicho kwa mara ya kwanza. Kombe hilo lililolainiwa lina umbo la kisasa na la kupendeza likiundwa kwa madini ya dhahabu na fedha lenye muonekano wa kumeremeta. Aidha, limechorwa mistari 54 kuashiria mataifa 54 ya bara Afrika yanayounganishwa na ramani ya bara Afrika.